So hi guys and praise God. Welcome to my channel, Kevin Pasivoke. Vile hapo niwaambia, this is a place where we're going to transform nations, youth. So today is another video and gonna a visitor. Today, a topic of today is so powerful, encouraging. Kuliko kuchukua muda zaidi, let me introduce my guest of today. Then tutajia, make sure you subscribe to that channel. Don't watch the full video and yet you have not yet subscribed. Consider subscribe and may God bless you. So today I have a guest here and tutakuwa na story mingi naye. So let me introduce him. Just say hi to my people. And
Hi guys, my name is Sally Mwangi. I'm a business lady, I'm a counselor, I speak to people, young people, youth. I'm a teacher, I'm a mom. I can't finish about myself. So thank you for welcoming me today. And I'd like to speak about a topic that it woke me up in the middle of the night. I never knew whatever it was or it exists in this time. But I like to say narcissism is a big thing that people don't know, especially Africans. Africans don't realize that narcissism exists. And today, I'm going to speak about narcissism. Personally, I've gone through narcissism. I've gone through a relationship with a narcissist, and that's why I'm here. So, Pasi, today I'm going to start first na testimony, testifying about me.
Yeah. Okay, tell us, because you want to just testify to, because I know in that story that you're going to transform people. And I know that to your story and to your testimony, you transform people outside there. Because that is my aim, and to make sure that people are transformed. Not by just saying, but kaisha iko hapenia. Na let us people know. Be open and you are ready. Just tell us about your story and that narcissist, so that you can transform people there. What? Okay, tell us what is that narcissist.
A narcissist first is a person. Narcissism is a disorder. So narcissist is a person who has self-importance in himself. He doesn't have love to other people. He just loves himself. He's selfish. But these people exist. Let's say is a person who lacks empathy. He doesn't have empathy towards people. You can even fall in a ditch or a hole, but that person just walks and doesn't help you. That's a narcissist. But to cut all this definition of a narcissist, they are there. And mostly it affects men. So sad, but men are the people who are targeted for this disorder. This narcissist, they suffer from a disorder called narcissist personal disorder. That is NPD. Science says it cannot be treated. But the same science says when you go to a counselor, talk, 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 somehow you can
Change.
change, or maybe you can change for a better person for a while, but they don't change mostly. Such people, they don't change. About me, I'm going to talk about me and the time I discovered I used to live with a narcissist. When I was in a relationship, I got in a relationship with a man, and this guy, I used to tell him, babe, see, let us do such and such a business. I am a business lady. We met when I was doing my business.
Okay.
I was in my shop. He came as a customer. I attended to him. That's where we started. And this time was COVID time.
So most of the time I was not in my shop, I was in my house. So we met, we started dating, and I never knew he's a narcissist, by the way. Charming guy, a beautiful lady there. We went, we continued until I got pregnant. So when I got pregnant, I had to move from my house to his house. Now it's marriage, COVID time. We were there. No going out, curfews. So we were couples in the house.
Pamoja tu hapo tu.
Yeah, tulikuwa tu hapo, tuko pamoja, hakuna kutoka nje. Nje tunaona duka, masaa kidogo, curfew, we are inside. So my experience with this guy, at first you don't know he's a narcissist. It is called love bombing actually. When a narcissist knows he's a narcissist, they target people with good hearts. They target people with empathy. Actually, a narcissist never targets a narcissist. A narcissist targets a person who they know. They have a self-worth. A person who has a star. A person who knows who they have, like people know themselves. As in a person mwenye ako pale mbele kwa anajulikana, you know? A famous person. So narcissist wants to be famous, but then themselves, they don't have the guts to take themselves there. So they use a person to take themselves there. So that's why I was targeted with this guy. So we lived together. In the process, I was sasa ikabidi nimefunga shop yangu. So I'm in the house. So I'm there, I'm thinking about another business, and he's like, no, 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 no. Don't do this business.
Sasa ulifunga hiyo shop. Ni COVID ilifanya ukafunga shop ama ni yeye?
It is COVID. It is COVID.
Okay.
So it was an advantage because me, I know now I have a man. I have a man in the house. So this man can take care of me. So let me just close my shop. Let me take my capital back to my bank. Let it stay there. So this guy was like, when I met you, you had money. What about now you don't have money? Okay. What I can remember is that I used to have a business when I met you.
Okay.
So when I met you now, me, my parents taught me, when you are married, you listen to your husband. So me, I said, I'm going to submit to this guy. So I stopped my business. Now it's him alone. Kumbe, I never knew. I was shutting down my dream and putting his dream there where mine was.
Okay.
And that is what they want. In the meantime, they will tell you you are useless. You had a shop, now you don't have money. When I met you, you had money. So your target was my money. You see? So when you are there, you don't know. They drink you like they suck you dry. They don't have empathy, remember? They can't think that ati, Sally, wewe ulikuanga na pesa. Sorry babe, nilichukuanga 50,000 yako, take it back. Hell no. They will actually ask you how much money is remaining in the bank to take it back. So their target is themselves. They have self-worth, self-love. They don't care about their children. They don't care about their parents, their mom. Ati mazishi mamake amekufa. You can't. There are such people that they act like, I'm a man, I can't cry. Look for these people very well. Maybe they are narcissists. And these people in Christianity, they are called evils. Actually, they are evils.
Na nikuulize, na huyu jamaa alikuwa anafanya job ama?
At the meantime, he was doing a very, alikuwa na job kubwa sana, but ikaisha.
Ja COVID.
Not your COVID, it was kind of a contract. So wakati hiyo contract iliisha, he used to use that thing. Sally, unajua mimi nilikuwa na kazi kubwa. Okay, ulikuwa. Saizi hakuna, saizi hakuna.
Lakini saizi hauna.
It's just like the president.
Oh, okay.
President akiwa president, atakuwa president term yake ishe. Okay, nilikuwa president, that's a history. But what about now? Saizi hatuwezi kula hiyo president saizi. Saizi tuna hustle kivingine. So this guy was, mimi najua nilikuwa nafanya kwa kampuni fulani fulani. Okay, this is my time. I have my business, so listen to my business. And they don't go down ati wakuweke pahali ati, hey babe, unajua wewe ndio unatuprovidea kwa hii nyumba, wewe ndio unatulipia rent. They can't praise you. They can't say ati, hey, congratulations, umeshinda hii. No. They can't tell you nothing. Hawezi kuappreciate. They don't respect you. This guy used to tell me all sorts of evil things. Mpaka najiangalia kwa kioo na ujiuliza, Sally, have you changed? They make you to doubt yourself.
Sasa bado ulikuwa na bola ama?
Yeah, I was pregnant. Mpaka ikafika place akaniambia, hiyo si boli yangu.
Anaka.
We ni malaya.
Yani I believe yani mtu hataki kujiweka chini.
No, saa hizo ni we unamkunywa, but they don't want to be told ati, ah, we Kevo Passy, wewe mbona hujalipa rent, mbona hujaleta matunda, unajua niko na mimba. Hawapendi kuambiwa hivyo. Hawapendi kuambiwa kuna shida.
Kutake responsibility ya me.
Yeah, exactly, that's the point.
That's yeah.
They hate responsibilities. Wanaamini hao wenyewe wanaweza jiambia. Wewe huoni msimi najua nyumba haijalipwa. Unaona? So don't tell them. So usijifanye unajua kuwahusu, watakuweka chini. Because this guy used to even to slap me. Mpaka najiuliza, ah, okay, I've been in other relationship, but this one, I think huyu jamaa kumbe halali usiku because he knows I'm strong. Na anaogopa nijue yeye ni narcissist because anajua nikitoka star yake itaisha because mimi ndio nimempea ile. Mpaka anaambianga watu, ah, you know my wife is a business lady, my wife is a person, my wife. Unaona? They are using you to get themselves there. Na wewe unaweza jiongelea. But sasa ukijiongelea, you are an enemy. So I was an enemy to this guy. And mimi nafikiria I have a husband.
And what can ndio ilikuja ilikama hapo wapi ndio ukakuja kurealize that it's a narcissist?
Personally mimi sikurealize, niliendelea hivyo mpaka nikajifungua. But actually kuna when I go back, when I was 8 months pregnant, alifika mwisho akaona huyu msichana ni kichwa ngumu. But point si mi kichwa ngumu, I am a fighter. When I say this is wrong, I say this is wrong, this is right.
Yeah.
But they don't like that.
Sasa unasimama kama mwanamke.
Mi nasimama kama, unajua mi nasimama, najua my right. So I used to say, no, this whatever you are saying is wrong. There's a time he told me, nataka ufanyiwe CS operation on a baby.
Hataki kuuze normal, yani normal, normal.
Utaki mimi, no, mi mind yangu inaniambia, Sally, you have to go normal. But this guy is coming to tell me, you know, my friends, all my friends tumekuwa nao kwa kampuni hiyo kubwa ya government. They used to, mabibi zao wote wamezaa kwa CS and they wameenda kwa hizi hospitali kubwa, they have used 300,000. Me pia. The guy doesn't have even 10,000 shillings in his pocket.
What? Anategemea zako.
Mi hata sifikiri pesa, anategemea zangu. Mi sifikiri pesa, mi nafikiria mwili yangu. When I go to CS, are you going to be there for me? You have never been there for me. Hata nikianguka uniambii pole. Unasema tu unakumbuka jana nilikununulia nyama. They want that.
What?
Yes.
Kwani mtu anakaa aje?
And there are people and na wamejaa hii Africa. But sisi wasichana kama sisi wazuri, we don't hatuwa point. We don't say that you are narcissist. We don't recognize that name. Wazungu wanajua that. White people, they know this is a narcissist. But Africans wasema, ah, kumbe aliuliwa, ulinyongwa, ulichapwa. These are narcissists that they are. And they walk around. Actually wamesoma sana. Most of them wako na masters, wamesoma degree. Si ati ni watu wajinga. They are people that wamejiamini, so you can't tell them. So to go back to your question that nilijua aje
Hapo ndo sasa nilikuwa nataka so the way that we kuja kurealize hapo hivyo ndo huyu mtu ni a narcissist.
ni narcissist. Mi personally, mi nilikuwa najidoubt mpaka nikaanza kujidharau. I used to go to my bedroom, najiweka makeup nini, natoka nje. Unajua makeup saa zingine inafanya wasichana wanakuwa confident. So mi nikaamua hizi makeup I don't want them. I don't. Sasa ni kujidharau because this guy anakudharau. And that is their aim. Ujidharau, ujidunishe so that you put them hapo mbele.
Nataka kuwa master kwa niaba yako.
When ukijiweka useless mbele yake, they sleep very well. They sleep, they snore.
Yaani sasa unapea that comfort zone, hiyo comfort zone sasa.
Yeah. Saa hizo wewe uko kwa kitanda, you don't sleep. Unajiuliza kwani ni shetani mgani ameniingia? Kumbe ni yao wamekuroga na akili yao. But they want you to be miserable so that themselves they feel as human beings. By their supply, we are called supplies. You know, these people with empathy, when you're narcissist wana target, we are called supplies. So ni kama supply, tunawa supply energy, ni kama charging. So mimi nikiwa chini tunawacharge. Wanapata confidence. But wakiona umeinuka, unafanya wanaogopa.
Anakuwa betilo.
Hata they don't sleep at night. Mi hata wakati niliinuka sikuwa naletewa supper, sikuwa naletewa nyumba, hata nilifukuzwa after 5 months. Watakutesa because unajiweka pale juu.
Sawa, hiyo sasa tunarudi tu pale. Ulikuja ulijua aje?
Nilijua aje? So mi nilijua hivi. After aliniambia nataka kufanya CS. So nikaanza research. What kind of men are these? Huu ni mtu mwenye hata sasa nikikufa anaweza nifanyia kitu? No. Sikupata answer at that time. So I used to watch these shows kwa TV, naona shows, naona shows, naona wanaongea kuhusu narcissist, naona rapes, nini, what kind of men, marriage vile kuko. I personally, I want to be a counselor. So ndio hizi zinanimotivate kuona hizi vitu. Siku moja nikaona narcissism Kwa TV. But I don't know this guy is a narcissist. He was brushing his teeth. So naona narcissism, wanasema narcissism ni mtu mwenye anajipenda, mtu mwenye hapendi kusikia mtu. Saizi tulikuwa tumemaliza kuongea conversation about business. I want to do this business, but yeye anasema no. Namwambia, "Why are you not listening to mine? Yet we met when I am in my own business and you saw it is inafanya kazi poa. Mbona unasema hii yako na yangu uja na mimi nimeifanya hii?" No, because I'm the man of the house. This is my house. My word is the last. Umaijifikiria kama we ni mjinga, we ni wazimu. Maybe I'm the one who has this disorder. So I told him, "By the way, come watch. Maybe you're a narcissist. A narcissist." He said, "No, I'm not a narcissist." And he walked.
Naenda kwa mgono wote bado akawa anasikiliza that program ambayo iko inaendelea kwa TV.
Alikuwa na brush his teeth and I was in the sitting and he was there. And I'm kuja uone babe, narcissism. Nasema, ah, narcissism, ata I'm explaining to him. By the way, narcissist ni mtu mwenye hataki kunisikia kama saizi vile unakataa kunisikia. Ah, I'm not a narcissist. He walked na akatoka na akaenda. You see? So nikasema, ah, maybe my husband is not a narcissist. So vile alisema yeye si narcissist, nikasema, ah, okay, sawa. Babe, wewe si narcissist, na nikaendelea na life. You see? So I nika assume. But when it came, ikani hit vizuri when I gave birth. The narcissist akatoa mask. You know, in psychology we say narcissist wanakuanga wamevaa mask ya mtu mwingine na hiyo mask ni yako. Because now you are the good person, he's the evil one. So amevaa mask yako to people, my wife is my wife knows how to sing, my wife is a counselor, my wife, but them themselves, they don't recognize themselves because they know they are evil. So wakati nilijifungua ndio nikamuona kabisa. There's a time nilimwambia utanigonga tena. Unaona? This is my child. Nishajifungua mtoto. So right now naweza kupiga vita. Hakuna mtoto ndani yangu ati naweza mprotect nini.
Wewe ndio ulimwambia utampiga vita.
Yes. He used to beat me. Hata when I was pregnant, he used to beat me mpaka ananipusha, ananigonga na pasi, ile kitu ya kufix kwa stima ile.
Nyana.
Alinigonga nayo siku nyingine mpaka nika. And you know when the neighbors hear you scream. Na hizi vitu zina happen sana kwa Africans. Sana sana Kenya. Unasikia mwanamke anachapwa anachapwa. At the end, wanaume wanasemanga huyu mwanamke ndiye ako na mdomo kubwa. They don't point at the men. And these men are narcissist. Imagine unachapwa unachapwa unanyamaza. Ukienda kwa maneighbor unajifanya ni kama hukuchapwa. But wewe ndio unaonekana wewe ndio mbaya because wanawake unajua hapa tunaongea. So mimi watu wakisikia neighbor ni kuchapwa na chapwa, najifanya si hapa kwangu kulikuwa kuna chapwa. Because at the end of the day wewe mama ndio umeangusha nyumba yako. Huyu mwanaume anatoka tu na suti anaenda job. But shida ni kwake. So when I came to realize that this guy is not the guy that I used to know 9 months ago when I was pregnant, because now nimejifungua.
Alichange kuwa mtu mzuri ama unaweza kuwa mbaya kabisa?
Ah, mbaya, because now alianza kuogopa huyu mwanamke nini anaweza fanya. Saizi hana mimba because amekaa na mimi. The time that we knew each other is like we knew each other, I got pregnant. So wakati sasa tunaanza kujuana, I was pregnant, so ni ile kutapika, kusikia vibaya nini, so niko hapo, mimi ndio mtoto nabembelezwa, nataka avocado chips nini nini. So hakunijua vizuri wakati I was all alone without the pregnancy. So wakati nilijifungua sasa na mimi nikapata misuli.
New strength, strength.
Ah, you won't touch me. You won't touch me.
Sasa mtoto ako
Saizi mtoto ako one day old. Nimetoka hospitali, actually nililetwa na dada yangu. He never cared. He was in the house. You call, you call, he's not coming to hospital, he's not coming to pick you. He doesn't care. Maybe whatever he was doing hata the previous night was bad. So anajifanya like, oh, amegutuliwa. Oh, now the baby is here. Yeah. Na, see ati he's happy. Is another challenge of his life because now this is responsibility. I'm telling him now, in responsibility. Wachana na mimi venye nakuitisha chips na nini unasema ati because nasemanga ni pregnancy, pregnancy, pregnancy.
ati
Now this is a child. Huyu mtoto anataka diaper, anataka nguo, anataka nini. And you know even 1 shilling ya huyu mtoto ya kununua diaper hakuwahi nunua.
Bado uko unafanya kazi ama bado? Ama
Bado sikuwa nafanya kazi, but sasa mimi ni mtu wa watu. Mimi ni mtu siwezi kaa bila pesa. Like kuna vile Mungu anaweza kupea grace fulani.
ah. Yaani Mungu anakupea, anatuma wale, yaani Mungu achangi watu wake.
Kuna venye hapana. Kuna vile Mungu watu wanaweza ngojea ukufe, wanasema, ah, Sally bado hujakufa. Si lazima unione kwa duka yangu. But unakuta ile time ni kama watu walikuwa na deni yako ndio wanakutumia. Sasa hivi unasema, "Hey, Mungu."
Yaani
Unaona, juu umejifungua watu wanakuambia, "Chukua hiyo 5000 kula." But narcissist akiona, hata kuna time I was sent 5000 ati nikiwa hospitali. Sasa si nimerudi home. Narcissist ndio huyo narcissist ameona I've received 5000.
He sent himself 3000 without my knowledge. Sababu wewe unawezaje kuwa na 5000 na mimi niko na nothing?
Ana nothing. Yaani kwa in short akawa kutegemea.
Hana kitu. Exactly. Lakini huwezi sasa sina kwambia mimi ni supply. They psychology wanasema they dry you. They suck you dry. That is the word. They suck you dry. But you don't know. Wewe ni love tu. Love bombing. Au ni love bombing, wanakuambia, "Ah babe, unajua unakuanga hivi wewe," na ni ngumu sana kuambia wanakupenda. Na sisi wanawake tunapenda kuambia kuna unapendwa. Utangoja miaka na mikaka utaiambiwa because this person is a narcissist and they know you don't know. So hapo ndio nguvu yao itakuwa. So when I got this baby, nikaanza kukua na nguvu sana. Sasa nikamwambia hata sasa kuomba yenye unakatanga niombe nitaomba. I used to kneel down in my bedroom, anakuja kuniona na niuliza, "Unafanya exercise na nini sasa?" Now that time I was pregnant. Si exercise, I'm praying. Can you wake up? Unaomba nini? Unaomba nini? Inabidi mpaka hata nikiwa kwa bafu, niko kwa shower, nakaa for one hour, unamaliza maji yangu.
What?
I'm the one who is paying this water. Sasa inabidi naingia loo.
What?
Na sasa si ati nimeingia loo kwa shughuli, ni kupiga magoti kuomba. Na huyu Mungu kweli amenionyesha because singeijua ni narcissist. Nimejificha kwa choo mpaka pahali nilikuwa napiga magoti.
Kaza kujichora.
Nilikuwa naonanga hii ndio magoti ya right, hii ndio magoti ya left.
It's the same place hapo tu.
June is the same place I used to. Nasema hata kama choo iko hivyo mimi naingia na naomba because sasa hakuna pali unaweza omba. Na sisi hataki ufanye kitu yenye si yeye amesema. Hata ikupata kwa sink unaosha vyombo, can you stop? I want you to attend to me. Nikigonga tu mlango naingia, nataka coffee nini, nimeshatoka job, I'm tired, nimetembea mguu sina nini. Na wewe uko tu hapo unaitisha pesa ya supper. They don't want you to do anything from your mind. Mpaka kuna time aliniambia, "I want you to think like me. That nikienda kwa barabara nione hapa kunauzwa viatu nini nini, unafikiria, ah, sina kiatu, unaninunulia. So unawezaje fikiria kama wewe?" He told me directly ati, "I want you to think like me." Sasa hapo ndio nikaona, ah, hii vita hapana. I called my parents. The child now is 2 weeks old. Nikaambia my dad, me dad, me sikai hapa. My dad came. He came for me with a car with two people. "Do you know these people?" So this guy is asked, "Do you know these people?" "Yes, I know these people." And you know, narcissist anataka kuonyesha wewe ndio mbaya, yes si mbaya. Sasa kumbe sasa vile babangu alinikujia ni uzuri wangu because mimi ni uzuri wangu and I was protecting myself because this guy hata anaweza lalia mtoto usiku. He doesn't care, he smokes bhang, he drinks. Na hata ukimwambia na hata ambiwe na daktari usikae karibu na mtoto na umelewa nini nini. I used to take the child na lala na yeye sitting. Now for that period of 2 weeks. It was hell. Unavurutwa mpaka na mtoto, unaambiwa enda bedroom. Na sasa unashindwa aje? Na huyu mtu akiweza niua. Kuna siku mpaka nikamtolea kisu nikamwambia, actually either mimi nikufe ama wewe ukufe. Mi siwezi nyamaza ati ni tena unaambia wazazi wako mi ndio wazimu, mi ndio mbaya.
What?
No.
Na imefika hapo mpaka sasa unataka so protect.
Yes, because now it's my duty as a woman to protect my kid.
Wow.
But this guy haoni mtoto, haoni mimi, anajiona yeye.
Wow, so guys, it's so tricky. Maji mpaka inafika mahali mtu ana give up, anasema either ya akufe ama the one akufe. Jiweke kwa hiyo viatu, my people. Najua ita take long. Najua this is a long story and a testimony for a person like him. Najua kwa kitu ambacho unajifunza mahali pale. Sijui hapo kwa comment section, just comment hapo hivyo. Uniambie kama ushaikuwa in that situation. Nafika mahali hapo kama mwenyewe unasema either yeye akufe ama mimi nikufe. So let's meet in the next episode. Na tuone kwamba tutajua tuachie hapo hivyo. Tuone kwamba kama yeye alikufa ama nani alifanya ama tuone nini iliendelea kutoka hapo. So make sure you subscribe. Let us meet in the next episode. May God bless you.
Nice one, umeikata vizuri. Hii moto imeanza tena kurusha hivi. Uko hapa mpaka saa ngapi?
Anytime.
Na.
Mi naenda. Ama?